Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi qal ya ayuha nnasu udhkuru ni'matallahi alaykum hal min khaliq ghayru Allahi yarzuqukum minas samai wal ardi la ilaha illa hu la ilaha illa huwa fa anna tufakun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, mutabi'una al-a'izai, ndugu zanguni mnaofuatilia kipindi hiki biidhnillahi tabaraka wa taala, leo ni kwa mara nyingine tena na kuletea jambo kubwa kabisa la dhikri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikiamini ya kwamba Mwenyezi Mungu amesema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, sema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, kwamba Allah mkarimu anayo majina yaliyokuwa mazuri, basi muombeni kwa majina yake. Na biidhnillahi subhanahu wa subhana, majina Mwenyezi Mungu yana maajabu makubwa sana katika maisha ya mwanadamu, katika hali ya kuwatumia kufikia malengo, kuondoshea mitihani, kuondosha mabalaa, kuondosha dhiki, lakini pia kuvuta kheri, kuvuta baraka, kusogeza baraka, kusogeza riziki yako iwe karibu, kuifanya riziki yako iwe rahisi kupatikana, maisha yakawa ni mepesi kwa kutumia majina yake Allah tabaraka wa taala. Na leo nakuja na jina la Mwenyezi Mungu linaitwa Ar-Razzaq. Ni jina la 18 katika utaratibu fi qaimati asmaillahi alhusna, katika ule mpangilio wa majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jina hili utalikuta ni jina la 18. Lakini kabla sijaanza, nipende nikwambie kwamba hapo chini ya video hii upande wa kulia mwa simu yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze mara moja. Hiyo itakuwa imekufanya kuwa mwanafamilia mwenzangu katika channel yetu hii pendwa biidhnillahi subhana, na kila zuri linapokuwa likitoka utakuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa. Tunasema i'lam anna ar-Razzaq huwa alladhi khalaqa al-arzaqi wal marzuqin. Tunasema ya kwamba jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtoaji wa riziki, ndiye yeye Mwenyezi Mungu ambaye aliyeumba riziki na akawaumba wale ambao wenye kupewa hiyo riziki yenyewe. Ndivyo hivyo ilivyo na ndio utaratibu. Wa khalaqa lahum asbaba tanawulil arzaqi, na akawapa akawajengea sababu za kupatikana hiyo riziki yenyewe mpaka mtu akaja kuila hiyo riziki. Zipo sababu maalum. Unaweza, ndio ile Waswahili wanasema waweza kulala maskini ukaamka tajiri. Ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana anavyogawa riziki zake kwa waja wake. Wala yaf'al dhalika illa alhaq subhanahu wa ta'ala, na kazi hii ya ugawaji wa riziki haifanyi Mungu mwingine zaidi ya yule Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Kazi hii ya ugawaji wa riziki haifanyi Mungu mwingine zaidi ya Mungu alitakasika, muumba wa watu na majini. Wala kazi hii haifanyi kiumbe yoyote wa Mwenyezi Mungu, kusema kwamba kuna kiumbe wa Mwenyezi Mungu aliyepewa nafasi ya ugawaji wa riziki, bali riziki inabakia kwake la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ingawa wapo wengine huwa wanajiona ya kwamba kama sio wao wewe huwezi ukapata riziki. Sasa hiyo ni tatizo kubwa sana. Wapo hata matajiri wanajiona ya kwamba kama huyu mfanyakazi nikimwachisha kazi basi atakufa na njaa, nikimwachisha kazi atakuwa na maisha magumu sana. Wapo wengine wanadiriki kusema kama sio mimi Basi yule angedhalilika. Lakini kumbuke kwamba riziki ni yake subhanahu wa subhana. Kwa hiyo tunasema fa innahu yut'imu wala yut'am wala yakunu hadha sifat lighairi. Yeye ndiye Mungu ambaye, Allah ambaye anayewalishiza viumbe wake na wala yeye halishizwi na kiumbe chochote kile. Na hii sifa inabakia ni ya kwake yeye Mwenyezi Mungu mpweke. Yeye ndio anaweza kumkulishiza wewe, kujua chakula chako kinapatikana wapi, mavazi yako yanapatikana wapi, maisha yako yatakuwaje, utaishije, yani hapo ulipotoka utoto wako mpaka unafikia katika sheikhuha huko uzeeni kabisa, ukikongwe, Allah tabaraka wa taala alishajua kisma yako ni ya namna gani. Kwa hiyo moyo usipaparike sana, usiumie sana kwa sababu huna riziki. Na wala hata huyo ambaye nakuonea labda namna gani asije akasema kwamba maisha yako yamekuwa magumu kwa sababu yeye hayupo kwako. La, bali ni Allah tabaraka wa taala ndiye amekupangia uwe na maisha ya chini. Na wala isije ikafikia pahala kwamba amefanikisha ikasema tulimuonyesha njia ya kufanya. Hii inabakia ni siri yake Allah subhanahu wa subhanahu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu kitukufu baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, ya ayuhan nasu dhkuru ni'matallahi alaykum hal min khalqi ghayri Allahi yarzuqukum minas samai wal ard la ilaha illa hu fa anna tufakun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana anasema maneno haya kwamba enyi watu, ya ayuhannasu, enyi watu. Hapa tunaposema ya ayuhannasu, enyi watu, yani si kana kwamba eti unaambiwa wewe Muislamu, wewe muumini, la, bali ni watu wote kwa upamoja wao, awe ni Muislamu, amemkubali Mungu, hajamkubali Mungu, hata kama unaabudia ng'ombe bado wewe unaingia katika kundi la watu. Sasa sikiliza kinachosemwa kwamba enyi watu, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizokuneemesheni. Kisha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anauliza, hivi kuna muumba mwingine tofauti yake yeye la ilaha illallah? Hivi kuna muumbaji mwingine tofauti ya yule ambaye aliumba mimi na wewe? Hivi kuna muumbaji mwingine tofauti wa yule aliumba mbingu na ardhi? Tena ambaye anayekuruzukuni? Yupo Mungu mwingine anayetoa riziki zaidi ya huyo? Tena riziki zenyewe mina samai wal ardhi, riziki zake anazitolea zinakufikieni kutoka mbinguni na zinakufikieni kutoka ardhini. Waliopo ardhini watapata kutoka mbinguni, kutoka ardhini. Waliopo mbinguni watapata kutoka mbinguni huko huko na kwingineko. Allah tabaraka wa taala anapajua. La ilaha illa huwa, hapana mola apasai kuabudiwa isipokuwa ni yeye huyo mmoja. Fa anna tuufakun, wapi sasa mnakoelekea? Basi rejeeni kwa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Kwa hiyo haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala ambayo anatutaka tuwe na tawakkul, utegemezi kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala. Yaani usije ukategemea jini kwamba bila jini fulani mimi nisingeishi. Usiwe hivyo. Usiwe unategemea shetani, bila shetani fulani mimi nisingeishi, ningekuwa na maisha magumu. Usiwe hivyo. Aya hii inatueleza, yani usije ukasema bila bosi fulani mimi ningekuwa na maisha magumu. Sio hivyo, bali Allah tabaraka wa taala huwa razaqu dhul quwwati lmatin, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye mtoaji wa riziki, tena mwenye nguvu ya utoaji. Pawa yake ni ya ajab, anaijua yeye subhanahu wa subhanahu. Ndio maana hata Imam Shafi'i ana maneno yenye hekima sana kuhusiana na riziki.
Hebu sikiliza maneno haya Imam Shafi'i, biidhnillah tuweze kupata na penyewe pia mwongozo katika hili jambo la riziki. Na leo nimekueleza na kuletea jina la Mwenyezi Mungu Ar-Razzaq. Tawakkaltu fi rizqi ala Allahi khaliqi wa ayqantu anna Allaha la shaka raziqi wama yaku min rizqi falaysa yafutani walau kana fi qa'i al-bihari awamiqi. Sayati bihi Allahu al-azimu bifadlihi walau lam yakun minni lisani natiqi fafi ay shay'in tadhhabu nafsu hasaratan waqad qasama ar-rahmanu rizqa al-khalaiqi. Haya ni maneno ya Imamu Shafi'i radhiallahu anhu. Anasema tawakkaltu fi rizqi ala Allahi khaliqi, mimi namtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namtegemea Mwenyezi Mungu kwa riziki yangu, Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumbaji, huyo ndiye ninayemtegemea. Wa aiqantu anna Allaha la shakka raziqi, na nimepata yaqini. Imam Shafi'i anasema nimepata yaqini, nimeyakinika ya kwamba Allah tabaraka wa taala la shakka raziq, yeye ndiye mtoaji wa riziki, hakuna shaka, yani sina shaka moyoni kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuniruzuku. Wama yaku min rizqi falaisa yafutani. Imam Shafi anaendelea kusema ya kwamba kile ambacho kilichokuwa ni kimepangiliwa kwangu mimi kuwa ndio riziki yangu, basi anasema wallahi hakiwezi kanipita kitu hicho. Kama nimepangiwa kwa siku nitakula chakula kilo 2, basi ni kilo 2 hiyo hiyo nitakayoila, haitopungua haitoongezeka. Akasema walau kana fi qa'i albihari awamiqi, hata kama riziki hiyo niliyopangiwa mimi kuila ipo katika kina cha bahari, basi wallahi tallahi billahi nitaila ile riziki yangu. Hebu fikiria hata we mwenyewe hapo ulipo, upo bara huko, hakuna bahari, hakuna nini, lakini kuna riziki yako Allah tabaraka wa taala ameiandaa, iko katika bahari. Kuna samaki yupo baharini, tena kwenye kina kirefu, halafu samaki huyo ameandaliwa kuwa ni riziki yako wewe utakayemla. Wakati wewe uko huko bara huko, wala hata ujui maskini ya Mungu kwamba kuna samaki ambaye ameandaliwa kuwa ni riziki yako. Lakini Imam Shafi'i anasema kwamba hata kama riziki yangu ipo katika kina cha bahari, wallahi nitaipata. Lakini akasema Imam Shafi'i, sayati bihi Allahu al-azimu bifadlihi, hiyo riziki iliyopo huko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wake ataileta, kwa fadhila zake ataileta tena, ataileta mpaka mimi na yenyewe hiyo riziki tutakuja kukutana nayo kwamba riziki yangu ni hii hapa na hii ndiyo chakula changu kwa siku ya leo. Angalia maneno ya wanachuoni namna gani walivyokuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana. Walau lam yakun minni lilisani natiq, hata kama kwa ulimi wangu haujapata kuongea chochote, kuzungumzia ile riziki kwamba kuna riziki yangu iko sehemu fulani, hata kama sikujapata kuzungumzia walau hata kuifikiria, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataniletea riziki hiyo. Huyo ndiye Allah. Na haya, hii ni wasifu wa Imamu Shafi'i, namna gani anavyomsifia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulingana na riziki anavyowagawia waja wake.
Kwa hiyo katika hali za namna hii ndiyo maana utakuta hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, hal min khalqi ghairu Allah yarzuqukum minas samai wal ardi la ilaha illa huwa fa anna tufakun, kwamba hapana Mwenyezi Mungu ambaye, yani je, yupo ambaye anayekuruzukuni? Yupo Mungu mwingine anayekupeni riziki kutoka mbinguni na ardhini? Yupo? Hakuna zaidi yake yeye. Kwa hiyo yeye ndiye muweza wa kila kitu. Ingawa wapo watu wengine, ndio maana nasema kwamba hujiona kwamba bila wao huwezi ukapata riziki, lakini kumbe hii inabakia ni shani yake, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kumbuka ndugu yangu, tunaelezea jina la Mwenyezi Mungu linaloitwa Ar-Razaq, jina ambalo katika utaratibu ule mpangilio wa majina Mwenyezi Mungu limpo namba 18. Qala Allahu Ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala pia anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, kuonyesha namna gani utukufu wake ulivyo. Alladhi khalaqani fahuwa yahdini walladhi huwa yut'imuni wa yasqini wa idha maridtu fahuwa yashfini walladhi yumitini thumma yuhyini walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawma ddini. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah tabaraka wa taala anatueleza maneno matukufu kabisa kwa kumwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, asema alladhi khalaqani fahuwa yahdini, Mungu ambaye, Allah ambaye yeye ndiye aliyeniumba toka azal na azal, anajua kwamba Sheikh Hamisi atakuwepo ardhini hapa, fahuwa yahdini, basi yeye ndiye ambaye atakayeniongoza. Ataniongoza kwa dunia yangu, ataniongoza kwa akhera yangu, ataniongoza kwa riziki yangu, ataniongoza kwa kipato changu, ataniongoza na pale ninapopatwa na mtihani wa aina yoyote. Allah ndiye ambaye atakayeweza kuniongoza. Na maneno haya yanatujengea yakini katika mioyo ya kwamba tusimtegemee mtu, tusitegemee kiumbe chochote cha kishetani au cha kijini, bali mtegemee la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah akasema tena, walladhi huwa yumituni, walladhi huwa yut'imuni wa yasqini, lakini pia ndiye ambaye Mwenyezi Mungu ambaye anayenilishiza mimi na ndiye anayenywesheleza mimi. Ukaniona Sheikh Hamisi nimekula, basi nimekula kwa riziki yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na si vinginevyo. Na sio kwamba nimekula kwa sababu ya shetani ndio kanipa riziki, na sio kwa sababu nimekula kwa sababu niko chini ya bosi fulani, na sio kwamba nimekula kwa sababu nipo chini ya mtu fulani, la, bali ni Allah tabaraka wa taala, na yeye ndiye ambaye ananinywesheleza. Wa idha maridtu fahuwa yashfini, na ninapoumwa yeye ndiye Allah tabaraka wa taala ananiponya mimi. Sio kwamba mimi nikiumwa Sheikh Hamisi kwamba kuna mtu ambaye yeye atasema ugonjwa pona, eti ugonjwa unitoke mimi Sheikh Hamisi, la, bali huwa Allah, ashafi huwa Allah. Isije ikaonekana kwamba mimi naumwa maradhi kwamba nimepona kwa sababu kuna shetani yuko nyuma yangu ananitibia maradhi yale. La, mimi sitibiwi na shetani, wala hata wewe utibiwi na shetani. Anayekutibia na kukuponyesha ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hii ni maneno ambayo yanakutaka mimi na wewe tuwe na yakini mbele ya Allah tabaraka wa taala. Walladhi yumitini thumma yuhyini, na ndiye Mwenyezi Mungu ambaye anayeweza kunifisha na ndiye ambaye anayeweza kunihuisha. Huyo tu. Nikilala inakuwa ni nusu mfu kabisa kabisa yani. Lakini yeye ndiye ambaye atakayetuma roho yangu ije tena kwa mara nyingine tena na niweze kupata kuamka. Na siweze kusema ya kwamba eti nitakuja kuamka au nikifa sitokufa mimi kwa sababu kuna jishetani lipo au kuna mtu fulani ndo atakuzuilia au kuna daktari bingwa la, Bali ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tena Allah akaendelea kusema walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmaddini, na ndiye Mungu ambaye ninamtarajia kwa huruma yake anaweza anifutie madhambi yangu siku hiyo ya Kiyama, anisamehe makosa yangu. Sina mwingine wa kusema kwamba kwa makosa niliyoyafanya kwamba atakuja kuyafuta madhambi yale zaidi yake la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo kwa maneno kama haya Allah tabaraka wa taala, utaona namna gani Mwenyezi Mungu anakutaka wewe uwe na tawakkul, uwe mtegemeaji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala usimtegemee mtu, usimtegemee kiumbe, usitegemee shetani, usitegemee sijui bosi fulani au bila mtu fulani wewe mambo yako hayaendi. La, bali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ndiye muweza wa kila kitu, na riziki yako itakuja. Wallahi tallahi billahi, riziki yako itakuja. Cha msingi tengeneza imani yako kwa Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndiyo mtoaji wa riziki, huwa razaq dhul quwwati matin, yeye ndio mtoaji wa riziki tena mwenye nguvu zaidi ya wenye nguvu. Sikiliza maneno ya Imamu Shafi'i, naye hapa anasema maneno mengine biidhnillahi tabaraka wa taala, tuweze kupata maneno ya watu wenye hekima. Anasema alaika bittaqwa Allah in kunta ghafila yatika al-arzaqi min haythu la tadri fakaifa takhafu al-faqra wallahu raziqi faqad razaqa at-tayra wal-huta fil bahari waman dhanna anna rizqa ya'ti biquwwa ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nasri tazawwal 'ani ad-dunya fa innaka la tadri idha janna 'alayka laylu hal ta'ish ila al-fajri fakam min sahihi mata min ghairi 'illa wa kam min saqimi 'asha hayna min ad-dahri wa kam min fata amsa wa asbaha dahika wa akfanahu fil ghaibi tansaju wa huwa la tadri wa kam min sigharu yurtaji tula umrihim wa qad adkhalat ajsamahum dhulmata alqabri wa kam min arusi zayyanuha li zawjiha wa qad qubidat arwahahum lailata alqadri. Ya salam, huyu anaitwa Imamu Shafi'i radhiallahu anhu. Imam Shafi'i anasema katika hili jambo la riziki, anasema alaika bitaqwa Allah in kunta ghafila, anakutaka uwe ni mcha Mungu. Anasema juu yako chonde chonde uwe ni mcha Mungu, mchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya takwa ya Allah tabaraka wa taala. In kunta ghafila, kama umesahau kumcha Allah basi mrejee la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa kufanya hivyo, Imam Shafi anasema yaatika biarzaqi min haythu la tadri, itakujia riziki wewe, wallahi itakujia riziki sehemu ambapo hata huitarajii kwamba hapo utapata riziki, wallahi utaipata. Huyo ndiyo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tena Imam Shafi'i akasema fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqa, vipi vipi ndugu yangu unaiogopa ufakiri, unaogopa urofa, unaogopa dhila, wakati Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ndiye mtoaji wa riziki. Kwa nini uogope hivyo?
Asema waqad razaqa at-tayra walhuta fil bahari, wakati Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anamruzuku ndege na samaki aliyeko baharini. Ndege aliyopo angani anapata riziki yake Allah ya Allah Tabaraka wa Taala, na samaki aliyoko baharini anapata riziki yake Allah Tabaraka wa Taala. Ya salam! Iweje wewe upo katika ardhi ya Allah Tabaraka wa Taala yenye mimea ya aina mbalimbali, mimea ambayo Allah anasema falyanzur linsanu ila taamihi anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna alarda shaqqa faanbatna fiha habba wa inaba, na kuendelea, anasema mataan lakum wa lianamikum. Huyu ndiye Allah wa kutegemewa. Sasa kama Mwenyezi Mungu anaweza kumruzuku ndege akiwa angani angani pale pale angani angani anapata riziki, huyu Allah anaweza kumruzuku samaki ukae katika kina cha bahari. Nani anampelekea riziki yake huko? Iweje wewe ukate tamaa katika riziki yake Allah Tabaraka wa Taala? Jenga moyo, rudisha moyo wako, msogeze Mwenyezi Mungu katika moyo wako, wallahi utapata riziki yako. Hakuna cha nani wala nani wala nani, riziki yako itakuja. Lakini Imamu Shafi'i akaendelea kusema waman dhanna anna rizqa yati biquwa ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nasri tazawwal 'ani ad-dunya fa innaka latadri idha janna 'alayka laylu hal ta'ishu ila al-fajri. Ya salam. Imam Shafi anasema waman dhanna anna rizqa yati biquwa, mtu ambaye anayedhani akili yake inamtuma kwamba eti riziki inakuja kwa manguvu sana, uwe bausa sana, haiko hivyo. Wewe unaweza kuwa na ubaunsa wako na ukafa na njaa na Mungu asikupe na ubaunsa wako, na yupo kiumbe dhalili chini ya madhalili na akawa na riziki yake vizuri tu. Haijalishi eti wewe ndio una akili nyingi sana ndio ukapata riziki. Kwa hiyo Imam Shafi anasema kwa yule ambaye anadhani ya kwamba riziki itakuja kwa nguvu, kwa maguvu yake ndio kapata riziki, huyo anajidanganya. Kwa sababu anasema faqad razaqa at-tayra, anasema ma akala al-usfuru shay'an ma'a nasr. Ingekuwa kama riziki inapatikana kwa nguvu, basi wale mbayuwayu wale wadogo wadogo wale mbayuwayu wadogo wadogo wasingeweza kupata riziki zao, kwa sababu huko angani kuna viumbe wanaitwa nasri. Nasri ni yale mamwewe, yale maigo yapo angani yanapita kama kawaida, yanatafuta riziki na ndio yenye nguvu yale. Lakini igo atapata riziki yake aliyopangiwa na Allah, na huyu mbayuwayu naye atapata riziki yake aliyopangiwa na Allah. Haya ni maneno ya Imamu Shafi'i, ameeleza kwa ufasaha na maneno makubwa kabisa huko, sitaki sana kuendelea huko biidhnillahi tabaraka wa taala. Na sema maneno haya ni kurudishe moyo wako ujengeke kwake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kumbuka tunazungumzia jina la Mwenyezi Mungu Razak, mtoaji riziki. Sasa nije tu kwa kumalizia niseme faida, baadhi ya faida la jina la Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala Ar-Razaq. Asema wa min khawasi man akthara min dhikrihi yassarahu Allahu lahu ta'ama washaraba, kwamba mtu ambaye atakayefanya wingi wa kulitaja jina hili Ar-Razaq, yani wewe ikawa kila siku ndio uradi wako ya Razaqu ya Razaqu ya Razaqu ya Razaqu ya Razaqu ya Razaqu ya Razaq, ikawa ni Razaq Razaq, basi Mwenyezi Mungu atakupa riziki yako na kinywaji chako Mwenyezi Mungu Subhanahu atakupa. Kwa hiyo mtu ambaye akadumu katika jina hili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa riziki yake. Sema ya Razaq ya Razaq ya Razaq. Au pia unaweza kumwita Mwenyezi Mungu kwa kumwambia Ya Allahu ya Razaqu urzuqna ya Allah, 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 urzuqna minas sama, urzuqna minal ardi, ya Allahu ya Razaqu urzuqna ya Allah, urzuqna minasharqi, urzuqna minal gharibi, Allah ya Allahu ya Razaqu urzuqna ya Allah. Subhanallah, ni maneno ya kumbembeleza subhanahu wa subhana. Kwa hiyo mtu ambaye akadumu kwa jina la Mwenyezi Mungu ya Razaku, ya Razaku, ya Razaku, wallahi Mwenyezi Mungu atakupa riziki yako bila kwamba kumtegemea mtu, bila kutegemea shetani, bila kutegemea sijui jini, sijui kutegemea bosi fulani na kadhalika, katika hali za namna hiyo. Lakini pia waman katabahu wa ghasalahu wa akthara min dhikrihi fi lailati nisfi min ash-shahri ash-sha'bani war-ramadani razaqahu Allahu rizqan 'ama. Mtu ambaye akaliandika jina hili Razaq, mathalan katika sahani, katika sahani iliyokuwa safi au qirtasin iliyokuwa safi tahir, bimidadi tahir, karatasi iliyokuwa safi kwa wino uliokuwa msafi, akaandika ya Razaqu, ya Razaqu, ya Razaqu, ya Razaqu, kisha lile jina akalifuta kwa maji, na baada ya kulifuta kwa maji akayakoga yale maji yake. Na mwanachuoni hapa akasema kama itapendeza zaidi kama ikiwa ni nusu ya mwezi wa Shaabani, au itapendeza zaidi kama itakuwa ni nusu ya mwezi wa Ramadhani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyu atamruzuku riziki nyingi sana kwa uweza wake, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini walihadha alismi adad, jina hili la Mwenyezi Mungu lina idadi yake mara 31,128. Ma min abdi talaha dhikr illa fataha Allahu alayhi, hakuna mja yoyote ambaye atakayemwita Mwenyezi Mungu kwa jina lake Razaki, wallahi Mwenyezi Mungu atamruzukia. Mwenyezi Mungu na Allah sio kadhib, Allah si muongo na wala hajapata kutudanganya, bali sisi wenyewe ndiye tunajidanganya. Mwenyezi Mungu anasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ana majina yaliokuwa mazuri na kwa majina yake muombeni Subhana wa Taala. Inshallah na wewe tumia jina hili Razaqu kuanzia leo kwa kumwomba Mwenyezi Mungu kheri. Lakini pia kuanzia leo acha, ondosha katika moyo wako kwamba bila shetani, bila jini fulani, bila bosi fulani, bila mtu fulani, mimi maisha yangu hayaendi. Ondosha katika moyo wako, bali fanya tawakulu kwake, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ama baada ya kumwita Mwenyezi Mungu kwa jina hilo, utamalizia kwa dua hii inayofuata biidhnillahi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma antal kafilur razaq الرزاق على الإطلاق الموصل الرزق لكل أحد من المخلوقات. سبحانك يا رزاق أهل السماوات والأرض بأرزاق وأمددتهم بلطائف الروحانية، والرازق أهل البر والبحر، ورازق الجنين في بطن أمه ومن الغذاء. أسألك أن تدر علي رزق من جميع الآفات، وتشرح صدري وتمدني بأن تكشفه علي على لطائف الرزقية، وأن تجعلها لي قوة من كرمك يا كريم، وامنحي قلبي بلطائف المعارف واجعلها في رزقي، ومدني بها يا رب العالمين يا رزاق، وأن تمدني بها وتحيي قلبي إلى Abad ya Allah ya Razaq. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Maneno haya muombe Mwenyezi Mungu baada ya kuwa umemwita kwa jina lake Razaq. Ikhwani, ndugu zangu, kwa kawaida mimi Sheikh Hamisi Suleimani napatikana Mbagala Chamazi. Napatikana Mbagala Chamazi, na pale nina kawaida kwa siku za Jumamosi na Ijumapili kunakuwa na dua maalum kwa waliohudhuria, alhadhirun, waliofika siku hiyo. Kwa kunakuwa na dua maalum ya watu ya upamoja, kila mmoja kwa shida yake, kila mmoja kwa tatizo lake. Na baada ya Jumamosi na Jumapili, siku hizo zingine tunapatikana au ninapatikana, lakini kunakuwa hakuna tena ile dua ya upamoja. Ama hii ya Jumamosi na Jumapili na inakuwa haina malipo yoyote wala gharama aina yoyote. Tutakusanyika kwa pamoja, tunainua mikono kwa Allah na kumwomba Mwenyezi Mungu anafanya kheri yake. Kwa hivyo inshallah nichukue fursa hii kukwambia siku ya Jumamosi karibu sana Mbagala Chamazi. Kwa wale wenye kuja kwa mwendo wa mabasi ya daladala hizi, njoo shukia kituo kinaitwa Kanisani, na hapo ukichukua bodaboda mwambie nipeleke kwa Sheikh Hamisi Suleimani, watakuleta mpaka nyumbani nilipo hapo ofisini kwetu. Karibu sana kituoni kwetu, karibu sana ofisini kwetu, kunaitwa Nyumba ya Tiba na Dua. Inshallah, kabla sijakuaga nikwambie pia hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze tena mara moja, na hapo utakuwa ni mwana familia mwenzetu katika chaneli yetu hii. Inshallah niseme wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.